Najua ni kweli kwamba mwaka huu, mwaka jana, pengine na mwaka juzi umekutana na hits nyingi sana kutoka kwa wasanii tena tofauti tofauti, kitu ambacho kimefanya kuonyesha ishara ya kwamba game yetu imefanya vizuri na imekuwa imepata moto kidogo, engine imepata moto vizuri. Nafahamika kama Danzo, hii hapa ni SamMisago TV. Asante kwa kutuchagua. Sasa kama unafahamu vizuri, hits zimekuwa nyingi sana, wasanii ambao wametengeneza hits ni nyingi. Of course kwa hii miaka mitatu tumeshuhudia pia hata ma undergrounds, wasanii ambao wanaanza huko chini wamefanikiwa kutengeneza ngoma namba moja ambazo zilifanya vizuri, mtu kama Lord Music akatokea huko. Umeona bwana. Sasa ukiacha kwamba wasanii walitoa hits, moja kati ya maoni ambayo yanasambaa kwenye mitandao ya kijamii ni maoni ambayo yanatoka kwa meneja wa Diamond Platnumz, ambaye of course Diamond Platnumz moja kati ya wasanii ambao wametengeneza hits kwa miaka hiyo pia. Yeye ameamua kutoa darasa kidogo kwa wasanii ambao of course wamefanikiwa kutengeneza hits, lakini kwa bahati mbaya kidogo hawakufanikiwa kutengeneza promo nzuri, huku akiwaambia kwamba of course kutengeneza hit ni jambo la kwanza, lakini kuipromote ni jambo lingine. Sasa somo ambalo of course Sallam SK ameamua kushare kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameandika kwamba kupata hit ni jambo moja na kuifanyia promo hit ni jambo lingine. Hivi karibuni kumetokea na hits nyingi lakini zimekosa promo. Wasanii, wekeni njaa kwenye marketing kama ambavyo mnaweka kwenye studio. Of course nimependa sana hiki ambacho Sallam SK amekisema, amekitoa kwa wasanii of course, kwa sababu tumeona wasanii wa Nigeria wakitengeneza hits. Aside that, wamekuwa wakifanya marketing sana ya ngoma zao. Utaona wanafanya promotions kwa ukubwa sana, wanalipa sehemu tofauti tofauti ngoma zao kuchezwa, wana sponsor umeona, na vitu tofauti tofauti kwa ajili ya muziki wao ufike mbali zaidi. Na kwa miaka hii mitatu ambayo nimekwambia, ni kweli kabisa tumekutana na hits nyingi sana ambazo zimefanya vizuri sana kiapa Bongo. Pengine zingepewa promotion kubwa zaidi, yani kwa maana kwamba zingefanyiwa marketing kali zaidi, pengine zingetengeneza pesa zaidi kwa wasanii na pia zingefika mbali zaidi kwa wasanii. Nakubaliana kabisa 100% na alichokisema Sallam SK. Maoni yako wewe ni nini juu ya comment ya Sallam SK? Ndondoshie comment yako hapa, mimi nitapita nayo kama kawaida. Nafahamika kama Dani Daniel Danzo, SamMisago TV ndo chimbo ambalo huwa tunakutana usual. Asante kwa kutuchagua sisi. Make sure una subscribe kama wewe ni mpya.